Chukuchuku, habari?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko bien.
Heri ya mwaka mpya.
Hivi jioni tangia mwaka umeanza.
Tangu Januari 1.
Heri ya mwaka mpya Tifa.
Unatunzwa, naona.
Natuzwa eh?
Mashallah.
Alhamdulillah.
Anayekutunza umwambie endelee. Kama ni mapochopocho ongeze chumvi na vindimdimu, kama ni supu ongeze maji.
Yaani kitu ambacho nimeamini, watu wa mpira wana majungu kweli kweli. Ndio nyinyi sasa. Hicho unachonipiga ni majungu. Kwa nini nimenenepa?
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Yaani kuna namna hata kama hujanenepa sana umenona.
Nimenenepa? Nimenawili lakini. Ah, mashallah.
Kuna watu wakiingia Januari wanakuwa wamekonda, lakini wewe si hapo.
Januari ya moto, lakini fresh alhamdulillah mambo yanaenda.
Sio mbaya. Unakaribia kumfikia Masanza. Masanza anaita handsome.
Namkaribia? Ah, nishampita siku nyingi.
Yaani kumkaribia hutaki ila umempita.
Ah, nishampita kumkaribia sio kweli.
Tuambie mipango ya KMC kwenye dirisha hili la usajili. Tunahesabu masaa bila shaka mpaka dirisha kufungwa. Tumeona nyota mbalimbali, hatujapata nafasi ya
Leo umeona chuma, nimetambulisha chuma leo.
Shabani Idi.
Chilunda. Alipiga goli moja na wananchi tiktaka pale kwa Mkapa. Ukiingia hivi mtandaoni uka Google goli la Chilunda dhidi ya Yanga tiktaka unalipata. Chilunda ni mchezaji ambaye ana profile kubwa.
Yaani kwa nini iwe dhidi ya Yanga?
Sasa ndio goli ambalo limekuja haraka haraka la tiktaka lile. Ila Chilunda kafunga magoli mengi afu mazuri. Ila lile ndio lizuri zaidi. Chuma kimetua kile.
Lakini wanasema Chilunda yule wa kipindi kile sio Chilunda wa sasa hivi.
Chilunda sasa ndo amezaliwa upya. Huyu ambaye sisi tumemsajili Chilunda mpya. Sio yule. Yaani Chilunda mimi mtamuona sasa hivi ni tofauti na Chilunda wote ambao umewahi kuwaona. Sio Azam, sio Simba, sio alienda Tenerife sijui. Sio Tenerife, sio alienda si Morocco. Tofauti kabisa, huyu ni Chilunda mpya kabisa. Kazaliwa upya. Kaja kutufanyia kazi bwana Kinondoni.
Yeye anakuja kufanya kazi nyingine.
Yaani kazi ambayo tumempa Chilunda sasa hivi ni kutufungia.
Chilunda yule ambaye alishindwa kule na kule si
Anaongoza kwa magoli sasa hivi ana magoli mangapi? Anaongoza kwa magoli 7. Chilunda mechi ya kwanza ataanza raundi, itakuwa ni mechi ya 17 sasa. Raundi ya pili ndo ataanza kucheza. Mpaka msimu unaisha. 10 plus ya Chilunda.
atakuwa amefikisha.
10 plus magoli 11 kama sio 10. Shamadidi Chilunda.
Yaani ndani ya mzunguko wa pili.
Mechi 14 zilizobakia Chilunda anafunga magoli 10. Mimi na beti hapa.
Kilichofanya badilika hivyo ni nini?
Hivi ushakutana na Chilunda sasa hivi? Chilunda yuko tayari kucheza. Amerudi yule Chilunda ambaye unamjua. Chilunda ambaye watu wengi walikuwa wanamtolea mate. Mshambuliaji kweli ndio tuko naye sasa hivi, Shabani Idi Chilunda. Lakini achana na Chilunda. Kuna mtu anaitwa Okoyo. Unamjua? Midfielder anapiga pasi Mbagala, anaangalia Bunju. Midfielder mpira. Anapiga pasi Mbagala, anaangalia Bunju. Yaani ile sha! Okoyo. Kuna mechi moja ya kirafiki hapa alikuwa anaangalia. Umeona hapo? Yeye alikuwa anaangalia huku. Alipiga pasi kule, watu wote walishangaa uwanja mzima. Imewezekana vipi? Okoyo midfielder hiyo namba 10 namba 8.
Na sio shida zake.
Shimoni pale inside 10. Tuko na mtaalamu Okoyo. Lakini pia niko na dogo ambaye amewahi kufanya mazoezi na Iago Aspas. Unamjua Iago Aspas wewe? Wa Celta Vigo. Anaitwa Pipino. Kiungo kweli kweli. Yuko hapa kwenye mashindano ya CECAFA ya under 20. Kafikia sana mashimo hapa. Anatema mate kulia, anafikia kushoto. Kwanza bodi yake ukimwona unasema yes, huyu ni press resistance midfielder. Huwezi kumpress na ukachukua mpira. Pipino yuko hapa Kino Boy. Sisi ndio tunatusajili tu. Sisi tunasajili kulingana na ripoti ya mwalimu, lakini pia kuendana na falsafa ya timu yetu. Falsafa ya timu, sisi tunaenjoy kupossess mpira. Kwa hiyo tunasajili watu ambao wakiwepo ndani ya timu wana enjoy kupossess huo mpira wenyewe. Lakini kuna sajili hizi mbili. Na dogo mmoja hapa kucheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mtaanza kumuita Wandakidi, Wandakidi. Fundi kweli kweli.
Wale akina Chasambe akina nani wanazima.
Utasahau Wandakidi wote wewe kuwasikia. Huyo kijana huyo. Sawa sawa. Sasa nina hiyo namba 6 hiyo. Wao si wanasteka refu kuliko goli linafanya shwa. Na hiyo namba 6 hiyo. Ndefu.
Yaani ile ni ukisikia holding midfielder. Nilikuwa najiuliza nimfananisha na nani? Sergio Busquets. Type.
Nalijaza sasa Chukuchuku.
Sergio? Unamjua Sergio Busquets vizuri? Ile 8 the way anapopokea mali kwenye mashimo. Sergio Busquets mtupu.
Mwenyewe.
Lakini yote tisa na golikipa huyo nimemchukua kwa mkopo. Sio kipa jini. Kwenye goli pale kikaa hivi tu. Goli lote kafunika.
Yaani goli hana muda wa kuruka yani.
Unafungaje sasa? Anarukaje sasa? Yeye akifanya shwa kagusa, akifanya shwa kagusa, shwa kagusa. Likipa hilo. Hilo likipa sasa taarifa zake limewahi kucheza hadi ligi ya Ufaransa. Likipa hilo.
Ina maana alidaka hadi mashuti ya Mbappe.
Mungu jamani, ligi irudi. Yaani jana nilipoona taarifa ya CAF ya kupelekwa mbele kwa mashindano ya CHAN, kimoyomoyo nikasema Mungu ni mwema. Watu hii burudani ambayo sisi tunaiandaa wangechelewa kuiona. Hilo likipa la shwa shwa shwa. Tifa wewe.
Kwa hiyo kwenye duru la pili hakuna wa kuifunga KMC, yani kwa kifupi.
Kwanza hapa watakuwa machinjioni.
Waliofunga duru la kwanza ni hawa.
Ndio watufunge, hatufungwi tena. Labda hapa wakija wakubwa tumeumana umana hapa sare. Lakini raundi ya pili itakuwa ya kiume.
Okay. Taarifa za uwanja wa KMC zikoje?
Taarifa bwana, mimi nisiongelee sana kwa sababu mimi sio meneja wa uwanja. Hata taarifa ziletwi kwangu, zinapelekwa kwa meneja wa uwanja, yeye ndo ana haki ya kuiongelea uwanja. Mimi haki yangu ni kuiongelea KMC Football Club, watoto wa mjini, Kino Boys. Unaona kile Masanza wale? Wana point 62, sisi ngapi? Hata wasikutie shaka. Raundi ya pili mimi nitakwambia, nitakukumbusha. Kuna timu moja inasajili maveterani na hatujamalizana nao. Si kazi yetu kwenda kuwaonyesha watu, kuwapima watu ile. Unajua carbon 14 kazi yake ni kupima umri wa binadamu alioishi. Ninja Stoppers alipimwa umri wake na ile kifaa kinaitwa carbon 14 na kurudisha shule kidogo. Sasa kuna timu yenyewe inasajili maveterani. Iko Chunya, tutaenda kupima umri.
Wachimba dhahabu wenyewe wanakuambia wanataka kusalia kwenye ligi kuu na wanaweka mizigo ya kutosha.
Nakwambiaje? Ndo malengo yao. Ndo malengo yao.
Pesa inamwagika.
Kwa vijana ambao sisi tuko nao, tunaenda kuwapima watu umri Mbeya. Umri, watu watasema, bwana mimi sina 28, mimi nina 36.
Hawa kina Saido, kina Miquissone.
Wewe tulia, mimi sina 28 bwana, nina 36. Niliongopa cheti cha kuzaliwa pale Mbeya, soko hili.
Sawa. Mbali na hayo, mimi niliwahi kupita kwenye ukurasa wako wa Instagram pale na nikakutana na ile post kuelekea kwenye michezo iliyopita ya kimataifa, ligi ya mabingwa, lakini pia kombe la shirikisho. Uliandika kwamba mpangaji akipata, uliandika mpangaji akipata mwenye nyumba, lile andiko lile kwamba mpangaji akipata na mwenye nyumba naye amepata.
Ushindi wa wakubwa, ushindi wetu wote. Sio watumia uwanja wetu. Ushindi wetu wote.
Familia.
Simba ka draw Angola, kafuzu, tumefuzu wote.
Kafuzu.
Yanga kashinda mchezo wake, tumeshinda wote. Kwa sababu gani? Hizi timu zinapokwenda kucheza kimataifa, watu watakuwa wanauliza hizi timu zinatumia uwanja gani? KMC Complex. KMC Complex unamilikiwa na timu gani? KMC Football Club.
KMC. Kumbe.
Connection.
Kwa hiyo maombi yako yalikuwa kwamba hawa bwana wapite.
Wapite ili waendelee kutangaza vizuri uwanja wetu. Yaani hii ni indirect promotion.
Lakini kuna mmoja hajapita pia, unamwambiaje mpangaji wako mmoja?
Anatoboa, hata usiwe na shaka anatoboa. Anatoboa. Kweupe anatoboa.
Mchana kweupe?
Yaani si mechi kwa saa 10 kabla ya saa 11 na dakika 20 kaza kashatoboa.
Usiniambie.
Mimi sina kwambia Tifa. Mimi pia najua. Hata juzi nilikuwa najua anaua.
Waarabu wajipanga watakavyojipanga, lakini kipigo kiko pale pale.
Labda waje na miamvuli. Jua la kwa Mkapa, labda waje na miamvuli.
Sawa. Toboi.
Yaani ingekuwa inawezekana wangewaleta hapa KMC Complex na wangeenjoy zaidi.
Sawa, tumalize na hili. Tarehe 27 Chukuchuku ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuelekea kwenye siku hiyo ambayo imepewa siku ya mama ya taifa, una neno gani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwanza nimpongeze mama kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, jitihada ambazo anazifanya, especially Kwa sisi watu wa sport. Ukiacha kwenye masuala ya kijamii au ukiacha kwenye masuala ya kiuchumi, lakini kwenye sisi ambao tuko kwenye industry ya food, ya michezo, tumekuwa na miongoni mwa watu ambao tumekuwa wanufaika wakubwa wa programs wa zawadi ambazo mama ameziandaa. Kwa namna moja au nyingine, mama amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry ya mpira. Lakini ukiacha hivyo, jitihada ambazo zimefanywa na serikali ambayo inaongozwa na mama ndiyo chachu ya leo hii tunazungumzia CHAN kucheza Tanzania, Kenya na Uganda, lakini pia AFCON 2027 kuchezwa Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa political stability. Kama nchi haina political stability, kuna ile political instability, maana yake hauwezi kuwa na furaha. That reason leo hii hakuna ligi ya Sudan kwa sababu ya political instability. Kwa hiyo mama amesimamia political stability mpaka leo hii tuna enjoy. Kwa hiyo mimi nasema mama anaupiga mwingi
Anaupiga mwingi.
mno hadi unamwagika.
Na kuelekea kwenye hiyo siku ya maadhimisho sasa ama kilele ile usiku wa tarehe 26 kuamkia 27, viwanja vya Posta Kijitonyama pale kutoka kuna shughuli mbalimbali, bila shaka utakuwepo.
Na achaje sasa? Yaani jambo linafanyika Kinondoni afu nisiwepo? Mapema sana vaji za KMC.
Tumia pia na fursa hii kuwaita wana Kino Boys wafike hiyo siku.
Ndugu zangu wa Kinondoni wa kata zote 20.
Siku ya mama wa taifa.
Maana Kinondoni ina kata 20. Kawe, Bunju, Mabwepande, Nanasifu, Kigogo, Magomeni, Kinondoni, Msasani, wanatakiwa waje hapa karibu Kijitonyama, waje tu enjoy. Mimi nitakuwepo. Na hii ukunijua nitakuwa nimevaa jezi za KMC.
Nilikuwa niko hapa nikizungumza michezo na afisa habari wa KMC Football Club Khalid Chukuchuku, na amenidodosea kuhusiana na usajili ambao wameufanya kwenye hili dirisha dogo la usajili ambalo leo ndio kilele rasmi. Mpaka kufikia saa 5:59 dirisha hilo itakuwa limefungwa. Langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Ukihitaji kubeti hivi sasa hakikisha una beti na Betika kuanzia shilingi 1000, unaweka mkeka wako na unakuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Kunukia vizuri Chukuchuku. Rhino Perfume.
Rhino?
Perfume.
Alafu sasa ngoja nikwambie, kati ya watu ambao wanapenda kunukia vizuri ni mimi. Kukuthibitishia hiyo, mbona mzigo sina baya.
Uliuchukua Rhino Perfume? Basi inabidi uende ukachukua mzigo mwingine.
Basi limeisha hilo. Waambie mimi kesho napita kuchukua.
Sawa bana, Rhino Perfume. Khalid Chukuchuku atafika pia madukani hapo Tabata. Si unajua location au sijui?
Tabata, najua iko Tabata.
Tabata Bima na Mwananyamala.
Tabata Bima. Limeisha hilo.
Asante.
Hii ya Mwananyamala ndo karibu au nipite sasa hivi?
Pita.